Tukio la kwanza na kubwa zaidi lilikuwa kuuawa kwa kiongozi mkuu wa Iran Ali Khamenei mwenye umri wa miaka 86. Marekani na Israel zilishambulia jengo la Pasteur mjini Tehran ambapo Khamenei alikuwa akikutana na maafisa wakuu wa serikali. Ndani ya saa 20, televisheni ya taifa ya Iran ilitangaza rasmi kifo chake. Wakati huo huo, makamanda wakubwa wa jeshi la Iran waliuawa akiwemo Mohamed Pakpour wa IRGC, waziri wa ulinzi Aziz Nasir Zadeh, mkuu wa majeshi Abdulrahim Mousavi pamoja na Ali Shamkhani ambaye alikuwa mshauri mkuu wa usalama wa taifa. Hili lilikuwa pigo kubwa zaidi kuwahi kuikumba Iran tangu mapinduzi ya Kiislamu ya mwaka 1979. Pili lilikuwa shambulio dhidi ya shule ya msingi ya Minab mkoani Hormozgan. Shambulio hilo liliua watu 156, wengi wao watoto wenye umri wa kati ya miaka 7 hadi 12 pamoja na walimu na wazazi. Iran iliilaumu Marekani na Israel kwa shambulio hilo lililozua hasira kubwa duniani. Ndani ya Marekani yenyewe maandamano yalizuka huku mashirika ya haki za binadamu yakitaka uchunguzi wa kimataifa kuhusu vifo vya watoto hao. Tukio la tatu lilikuwa kufungwa kwa mlango bahari wa Hormuz. Iran ilianza kudhibiti kwa nguvu njia hiyo muhimu inayopitisha karibu asilimia 20 ya mafuta na gesi ya dunia. Hatua hiyo ilisababisha bei ya mafuta duniani kupanda kwa kasi, gharama za bima za meli kuongezeka na zaidi ya meli 1600 pamoja na mabaharia karibu 20,000 kukwama katika Ghuba ya Uajemi kwa zaidi ya siku 100. Marekani ilifanya kila juhudi kushinikiza Iran kufungua mlango huo wa bahari wa Hormuz, lakini hadi sasa njia hiyo bado haijarejea katika hali yake ya kawaida. Tukio la nne lilikuwa mashambulizi ya Iran dhidi ya kambi za Marekani katika nchi za Ghuba. Iran ilishambulia vituo vya kijeshi vya Marekani katika Bahrain, Qatar, Kuwait, Saudi Arabia, UAE, Iraq, Jordan na Oman kwa makombora na droni. Uchunguzi wa BBC Verify ulionyesha kuwa angalau kambi 20 za Marekani ziliharibiwa vibaya. Mifumo ya kisasa ya ulinzi ya THAAD, yani THAAD, yenye thamani ya karibu dola bilioni 1 kila moja iliharibiwa, pamoja na rada, maghala ya mafuta, ndege za F-15, F-35, droni za MQ-9 Reaper na ndege ya uchunguzi ya E3 Sentry yenye thamani ya zaidi ya dola milioni 700. Na tukio la tano lilikuwa uteuzi wa Mujtaba Khamenei kuwa kiongozi mkuu mpya wa Iran. Mnamo Machi tarehe 8, Iran ilimtangaza mtoto wa Ali Khamenei kuwa mrithi wa baba yake. Serikali ya Tehran ilisema hatua hiyo ilikuwa muhimu kulinda utulivu wa taifa wakati wa vita, lakini wakosoaji walidai kwamba Iran imegeuka kuwa mfumo wa kuridhishana madaraka ndani ya familia moja, huku IRGC ikiendelea kuwa na nguvu kubwa kisiasa na kijeshi. Ingawa tarehe 8 mwezi wa Aprili kulitangazwa usitishaji wa mapigano, hali bado ni tete. Rais wa Marekani Donald Trump hata aliandika mtandaoni kwamba Iran itaangamizwa ikiwa haitakubali masharti ya Marekani. Mashambulizi ya hapa na pale yanaendelea.